Na hii IEBC na I am, kama Gachagua angekuwa hapa, ningeomba please Gachagua, ongea mambo ya IEBC, ongea mambo ya registration of votes, ongea mambo ya Supreme Court, tengeneza pesa, alafu weka GNC kila constituency. Ikifika 2027 apate GNC 210 ni wabunge. Akiiba wanamfichi yeye, anaenda nyumbani. Ukiachia Ruto nafasi apate more than 20 to 250 MPs, my friend, haendi mahali. Na nyinyi hamuoni hiyo. President for the first time anaweza tolewa na votes, na hii vote ametushinda, ni clever. Sisi tutapiga kifua ati tutashinda, na wewe unapiga kura unaenda kwa nyumba na unatuambia hapa vijana. Mjadala ilikuwa tu ati Raila amesema the best candidate anaweza kuwa Kalonzo, full stop. Mambo mengine usiweke, ukiweka hiyo ni maoni yako. Kalonzo amesupport Raila three terms, executive terms. Hata kama the last term alikuwa sikuwa na Uhuru, lakini alisupport yeye mpaka the last term alisema sitachukua deputy president na nitasupport. Martha Karua alichaguliwa na yeye alibaki tu hapo hapo. Sasa sijui wa supporters wa Kalonzo bado ana doubt Raila, hataki Raila kuje huko. Mnataka nini? Sasa akisema ata support na bado una doubt. Nyinyi sijui mko wapi? Ya mwisho, Kenya hii, wacha nikuambie, Kenya hii ukiwa deputy president mwenye ako na akili na unataka president, huwezi feli. Ndio maana John Saitoti alichukuliwa mapema ndio Ruto, ndio Uhuru apite. Alikuwa very powerful. Ndio maana wakati Wamala wa kijana alikufa, wakaendea mzee ule ndiye achukulie aende nyumbani. Walikuwa najua if you are deputy president of the Republic of Kenya for 5 years you can. Sasa wanatafuta Moody Awori alichaguliwa baada ya ule, sababu Raila na wengine walijua huyu ni mzee, akimaliza ataenda pumzike. Mbona hangupea wengine? Moody Awori huyu anaitwa Mudavadi alipewa 3 months, alafu Moi akaona akiendelea atazuia candidate wetu wangu huyu Uhuru Kenyatta, wacha toke. Ndio Uhuru Kenyatta akakuja akashinda. Alisimama once, the second time akashinda. Ukiwa deputy president mwenye ako na maono na lecturers na kila kitu, my friend, unapita. Kalonzo amekalia hiyo kiti for 5 years, lakini hao wengine waliweka karibu 40 experts kwa ofisi ya Kalonzo na hapo anajua yeye kazi yake ndio deputy president, wenye wako nyuma yao ni hawa, ajui serikali inaenda aje, na akadanganywa, wewe after 5 years ni wewe. Wakati ilifika, wakaenda wakakutana Central, wakamwambia Kibaki, funga mdomo, enda nyumbani, mtoto wetu ndiye ataingia. Kalonzo alikuwa wapi? Sasa president ya sahi ya Kenya, my friend, ishachaguliwa. Wewe wait for bunge na wengine uchague,
Mwambie.
sababu hii kiti watu wanaona tu mchezo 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 mchezo. Na hii IEBC na I am, kama Gachagua angekuwa hapa, ningeomba please Gachagua, ongea mambo ya IEBC, ongea mambo ya registration of votes, ongea mambo ya Supreme Court, tengeneza pesa, alafu weka GNC kila constituency. Ikifika 2027 apate GNC 210 ni wabunge. Akiiba wanamfichi yeye, anaenda nyumbani. Ukiachia Ruto nafasi apate more than 20 to 250 MPs, my friend, haendi mahali. Na nyinyi hamuoni hiyo. President for the first time anaweza tolewa na votes, na hii vote ametushinda, ni clever. Sisi tutapiga kifua ati tutashinda, na wewe unapiga kura unaenda kwa nyumba na unatuambia hapa vijana waende, mwambie vijana wasimamishe every constituency, waweke mtu yao washinde. Wakitangaza Ruto aibe, hao wangwana wa kile 210 waende parliament watoe yeye. That is the only solution, my friends. Aya, tunakuomba tena dakika moja.
Unaona hiyo kitu yenye unasema katika nani Wajackoyah, kuna possibility kubwa hizo vitu zenye umeongea kama wabunge wamesikia, kuna possibility kubwa Kalonzo arudi kwa government.
Ah, hiyo ndio itakuja.
Unasikia Khalwale, unaona hiyo mambo ya Unaona hiyo mambo ya Kibaki kudanganya Kalonzo. Wanasema Kibaki alidanganya Kalonzo amsaidie amalize term yake, baadaye akapiga Kalonzo teke. Wanasema hivyo kwa gazeti ya leo. Hii ingine ya Uhuru kuna bedroom mwenye alikaa na Ruto akaenda akadanganya Raila na Kalonzo wakaungana. Juu angekuwa kama mimi niko na hii microphone na nimesema nikimaliza nitapewa speaker, itakuwaje nikimaliza napewa huyu? So Kalonzo anaangalia hizo vitu, ameambiwa sasa huyu mwenyewe huyu mwenye hata amekuwa impeached hata hajamaliza hata masiku kwa government, utaenda na wewe wapi? Kama Ruto alishinda Uhuru akiwa ndani, na Uhuru akiwa ndani na kila kitu, ameambia Kalonzo achunge sana, Kalonzo arudi kwa pale ni government, na mimi naona Kalonzo anakuja huko na sasa inaenda kuwa mbaya, hata sasa itaenda kubadilika. Kwa hivyo kweli nimekuambia hivi.
Mr. Speaker, sir, nipe 1 minute to summarize. Oh, kuna kitu Raila ameona. The Kenyans, we are shedding tears so that ukiangalia Central Region wametoa president three times. Hata kama ijafuatana three times. Sasa nyinyi wa Kenya 42 tribes hawana watu. The same watu ndio wanakuja wanatupea mtu alafu baadaye watoe. Na sisi watu wa Luhya, Western Region, nataka hii kitu itoke kwa Ruto iende Western. Na mkae gangari. Ndio Kenya iende mpaka siku gani Wasamburu watakuwa president? Kama hao watu inalalia na nyinyi bado una support ati ikienda huko itapiga kura. Hamna maono. Hiki nataka na nikimalizia, wenye watakuwa president soba ni watu wawili kwa hii Kenya, Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Hao wengine bado kuna utoto ndani yao, na kuna kitu Raila aliona kwa drawing board. Come 2026, next the other year, utaona Wakikuyu wakiresign kwa cabinet secretaries, wakitoka moja moja, wakishatoka atabaki deputy president. Alafu Ruto ataangalia hii Eastern Central niko na kura ngapi, alafu arudi kwa deputy president, atachukua Western. Akisha Kalonzo naye anakaa hapa anangojea kama hatapewa president anajiondoa. Afadhali akuja apewe deputy president pande hii kuliko pale. Na sisi hatuoni au watu wanasema hao ndio wako na title deed ya Kenya. Title deed ya Kenya iko huko. Wanatuambia hao ndio wana lead na TV stations mpaka Kijaluo yenu wameweka Radio Ramogi. Wana control buses ya kwenda Western ni yao. Hizi mabanks ni yao. Na bado unatuambia hapa irudi huko. Kingpin, ukilala leo fikiria Mudavadi akuwe president. Fikiria Natembeya akuwe president. Wacha kuniambia ati anybody watatupewa ndio huyo. Matiang'i akuwe president. Lakini message kwa watu wa Matiang'i. Naona huyu ndugu yangu wako hapa. Hii tax tuliingia from 1997 wakati Raila alichoma bendera akaingia na Moi. Tukarusha mawe na tukafanya mambo yote, tukaondolewa kwa serikali civil servant, tukabaki nothing. Wakienda kumark mtihani wanasema, oh, Nyanza habari yenu mzuri, una mark survive boy said, hey, the last person C plus, full stop. Anaenda Mangu, mwenye una mark Mangu, habari yenu, soda yenu iko, the least person A minus. Akienda pande shule ya Nyanza iko, the highest person B minus, the lowest E. Wametufinya hapo kwa education, kimaendeleo, kikazi, kinini, mpaka tukabaki nyuma na Western au masemeji yetu na Wakisii. Sasa Wakisii wanakuja saa hii wanaleta kelele kwa hii Kisii. Ile siku Gachagua atasema Matiang'i tosha, tutawei, lakini my friend 2032, not 2027, 2032 Mudavadi. Hii 2027 Gen Z wasipotoa mtu asimame na Ruto haiendi mahali. Sababu hao wengine wakora, wangwana wa nini, Eugene Natembeya na ule mwingine walikuwa katikati ya Uhuru.
Walinyamaza wakaimba starehe State House, Ruto akihangaika nje. Niliona huyu Matiang'i akiwa State House amevaa koti ya black anacheza hivi. Saa hii ako wapi? Ameona ako nje, anataka ingie ndani. Raila the same. Western mko na kura mingi, natembea bado slow. Mudavadi ako karibu. Wetangula anapenda vita, haendi mahali. Mimi nimeweka mkono kwa Mudavadi 2032 full stop. Kama kuna mtu yako leta.